Kwa majina naitwa Andrea Gaudens Chipa. Tunaishukuru serikali kwa kutuletea mradi huu. Kwa mradi huu umetuletea chachu katika masomo yetu. Tunaahidi mwakani la saba tutafaulu wote kwa sababu miundombinu ya kujisomea ipo vizuri shuleni kwetu.
Kwa majina naitwa Crescencia Patrick Sikumbili. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais na mbunge na diwani kwa kutuletea mradi wetu. Tunaahidi tutafanya vizuri zaidi na taaluma yetu itakuwa kwa kiasi kikubwa.
Napenda kuishukuru serikali kwa kutupatia mradi huu wa madarasa mawili pamoja na vyoo vya walimu matundu matatu. Tulipokea kiasi cha shilingi milioni 53,100,000 ambacho kimetusaidia kufanikisha katika ujenzi huu wa madarasa haya mawili na vyoo vya walimu matundu matatu. Kwa upande wa jitihada za nguvu za wananchi, pia tunapenda kuwashukuru kwani waliweza kujitolea kusaidia kuleta maji pamoja na uchimbaji wa msingi na shughuli ndogondogo za usafishaji wa eneo kabla ya ujenzi kuanza. Kwa hiyo tulishirikiana vyema na hao wananchi katika shughuli nzima ya ujenzi huu. Madarasa haya yameweza kusaidia kwa kiasi kubwa, swala la kwanza kupunguza hali ya utoro shuleni, kwa maana wanafunzi wengi walikuwa wakikaa nyumbani, lakini kwa jitihada za serikali kutupatia madarasa haya, basi imepelekea kupunguza tatizo la utoro kwa kiasi kikubwa sana. Na hata kama tunavyoona kumekuwa na hali pia ya utulivu shuleni, kwa maana wanafunzi wote wako madarasani na masomo yanaenda vizuri. Lakini pia hata kwa upande wa ufundishaji wa walimu pia nao imesaidia, kwa sababu walimu wote wanakuwa madarasani na vipindi vinakwenda vizuri kabisa, kwa maana kunakuwa hakuna mwingiliano na mwalimu labda kusubiria mwalimu mwingine atoke ndipo aingie. Kwa hiyo kwa sasa kazi inafanyika vizuri. Lakini pia hata kwa upande wa taaluma pia tunaona tumepata mafanikio chanya, kwa maana taaluma inakuwa na wanafunzi sasa wengi, hata lile tatizo la KK pia linakwenda kuondoka na wanafunzi wanaweza kujitahidi vizuri kabisa. Kwa hiyo kiwango chetu cha taaluma kinakuwa. Kwa hiyo tupende sana kushukuru serikali ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama wakishirikiana vyema kabisa pamoja na diwani wetu Mheshimiwa Manfred Mzuyu.
Kuletwa kwa huu mradi umeleta hamasa kubwa sana kwa wananchi, kwa sababu ilikuwa changamoto kubwa ya madarasa kwenye shule hii ya msingi Matama, lakini baada ya kupata hela hiyo na kupata madarasa haya, hamasa imekuwa kubwa kwa wazazi lakini na wanafunzi. Wamehamasika sasa wanafunzi wanaokuja shuleni na hata awamu hii kwa uandikishaji wa watoto wa awali pamoja na darasa la kwanza, watoto wamehamasika, wapo wengi. Kwanza nishukuru sana serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyopambana kwenye kata ya Muhukuru. Tuachane na majengo ya busti hili la hapa, tuna jengo lingine liko na kawali la busti, tuna majengo mengine yaliyoendelea kujengwa na serikali ya awamu ya sita. Tuna madarasa zaidi ya madarasa 25 yaliyojengwa kwa muda mfupi, lakini kuna matundu ya vyoo ambayo yameendelea kujengwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa maana kuna shule ya msingi jirani tu hapa hapa tulipo, kuna shule jirani, kuna matundu ya vyoo yameisha, na kuna Rizaboni matundu ya vyoo tumemaliza zaidi ya matundu 30, lakini kuna shule ya msingi Jenista nako madarasa yameisha. Na kwa hivi kata ya Muhukuru mpaka sasa kwa upande wa serikali ya awamu ya sita tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Jenista Joachim Mhagama. Haya yote ambayo yanafanyika, chanjo ndo ni yeye, kwa sababu yeye ndo anayejua Matama iko wapi, anayejua Lizaboni iko wapi, anayejua Lunyele iko wapi. Na maeneo haya kwa sasa changamoto zote za madarasa zimeisha.